Na mke wa marehemu. Alinipa ushirikiano mzuri sana huyu dada. Akaniambia, "Steve, tumefika, tutafika asubuhi." Walipofika asubuhi, wakaniambia, "Steve, niko na mgonjwa hapa asubuhi hii." Wakamuona dokta. Dokta akamtibia. Wakati huo kundi la wasanii wenzetu, na hili niseme, wasanii wa Bongo Movie ni wasanii wa mfano Tanzania hii. Anapotokea mwenzao ana matatizo, haijalishi mmegombana kwa aina gani, lakini linapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hili tunatakiwa tujipongeze ndani ya mioyo yetu. Wakati dokta ananiambia na ameshamtibia, akampa dawa na akaniambia, "Naomba umwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kijana wetu atakuwa anaripoti kwangu kila siku ya Jumatano nimwangalie afya yake mimi kama mimi, kwa sababu na mimi naangalia filamu zake na ninampenda." Nikamwambia dokta, asante sana kwa ajili ya hili. Juzi juzi tena mke wake akanipigia simu, "Usiwe na wasiwasi, mgonjwa anaendelea vizuri." Nikamwambia, "Shemeji, nipigie simu hata saa 8 usiku nitapokea kwa maslahi ya tasnia yetu." Kesho yake nikakuta simu ya shemeji, nikampigia, akaniambia hali imebadilika. Nikamwambia mpeleke Muhimbili. Amefika reception akampeleka, tukapata tena kitu kingine. Nikamwambia, "Shemeji, maliza." Akasema, "Nimemaliza, narudi nyumbani na mume wangu Steve." Na message zake akasema, "Steve, Mungu akulipe." Nikamwambia asitulipe, ailipe tasnia nzima, kwa sababu na mimi ni zao la tasnia. Baada ya hapo nilipokea simu ikiniambia Fredi hayupo. Nikamwambia, "Hayupo, kaenda wapi?" Lakini wakati napigiwa ile simu mwenzangu alikuwa analia, nikajua tayari. Nikampigia Johari, Johari akaanza kulia, nikajua tayari. Nikaona nirudi tena kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wetu kumwambia, my brother, asante kwa huduma yako, asante kwa upendo wako, na umemwakilisha vyema Mheshimiwa Rais kwa kumhudumia kaka huyu mdogo wetu huyu aliyelala hapa. Tunakushukuru sana. Lakini vile vile nimpongeze Irene Uwoya, alikuwa ananipigia simu kila baada ya dakika 3 kujua mgonjwa anaendeleaje. "Steve, madokta wanasemaje?" Naambia tulia, atapona. Na mimi nikajigeuza kuwa daktari. Sasa mimi daktari wangu sio babu tari, mimi wa uongo uongo kidogo. Tukaenda hadi hapo tulipofikia jana, tukakutana na wanakamati, tukaamua tulioamua. Leo tunamwaga ndugu yetu. Ndani ya mwaka mmoja tumekuja hapa Leaders, sio kutembea, sio kunywa, tumekuja hapa Leaders kuwaaga marafiki zetu tuliowapenda zaidi ya watu 8. Tujitafakari. Lakini vile vile kibaya zaidi, taifa limegubikwa na majonzi, na jonzi la mwisho ni la kijana wetu ameondoka bado umri mdogo na anategemewa na ana mke na watoto. Niwaombe Azam, niwaombe sana, hapa tutalia, tutafanya kila kitu, tutaondoka, tutamwacha mke na watoto, kila mmoja atatawanyika. Tuwatengenezee mazingira mazuri. Naweza kufika muda hata mke akapiga simu Steve, tukawa tupokee tena, tukajifaa tuko bize. Lakini tusimame katika kuhakikisha familia hii tunaisimamia, watoto wasome. Kabla hawajaigiza waingie kwenye elimu kwanza, kwa sababu changamoto tulizokuwa nazo hata kwenye uigizaji huku ni elimu na afya ya akili. Nadhani tusimamie kwenye elimu. Na mimi sina sana, sijafanikiwa sana Mheshimiwa Waziri, muhula atakaoanza mtoto wa kwanza kwa niaba ya babake, sio kwa niaba ya marehemu babake huyu, mimi kanitunza. Muhula wa kwanza nitalipa ada ya mtoto ya mwaka mmoja ya mtoto huyu kwa ajili mtoto asome, nitailipa keshi ili mtoto wetu asome. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema asante naibu waziri, asante wasanii, kamati, mmefanya vizuri sana, mmempa heshima yake ambayo inastahili kiungwana kabisa. Na zaidi maproducer, msisubiri wasanii wenu wafe, watengenezeni hata bima za afya. Kwenye ile ile mikataba ile, tengenezeni mpango wa bima la afya. Nimshukuru Dr. Kisenge.
Kaniambia yafuatayo, Mheshimiwa Waziri, ukiridhia tunaomba tulifanye hili. Kaniambia hivi, wasanii wote wa Bongo Movie wote, wawe riadha wawe nini, anatoa ofa ya kwenda kupima afya zao upande wa moyo bure. Hili ni jambo la kumpendeza Mungu sana. Tunatembea, tunakula machipsi, tunakula, hatujui afya zetu. Twende tukapime afya zetu ili tuanze kujitibu mapema. Baada ya kusema hayo, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Asanteni sana, tuko pamoja mpaka kieleweke.
Asante sana Steve Suluo kwa maneno mazuri. Tafadhali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.